Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Pale anasema huyo Christina Mogala asitafute kiki sana, kwanza timu yake yenyewe inakopeshwa basi na taasisi fulani, hiyo bilioni 1 ya usajili waitolee wapi bwana? Watu unajua wanakopa kopa sana siku hizi.
Lakini sasa milango imewekwa wazi sasa, kukopa sio tatizo.
Tatizo unalipa.
Unasikia watu
Ukiona unaweza kukopa unakopesheka, hii si shida.
Watu wanakuja kwenye budget wanazitangaza budget zao, lakini ukifuatilia kwa karibu nasikia bwana, kumbe kuna mkopo sehemu fulani walikuwa wameuchukua.
Sasa kwani ni tatizo? Kukopa si mpaka ukopesheke? Ile si shida.
Tuko tunagusa hapa taarifa za usajili eh?
Naam.
Na
Ya Yanga kidogo kama uli ya Luke Email.
ndio tunaelekea hapo ya Luke Eymael.
Yeah.
Taarifa zilitoka katikati ya wiki hapa juu ya Luke Eymael kwamba bado wanaidai klabu ya Young Africans na Young Africans wamekula kibano cha kufungiwa kufanya usajili na ndio dirisha la usajili limefunguliwa hivyo.
Yeah.
Lakini taarifa ya Young Africans wamethibitisha ni kweli wanadaiwa, lakini walikubaliana kulipa kwa awamu na mchakato ulikuwa umedelay hapo katikati, lakini sio kwamba wamefungiwa kufanya usajili, bado usajili wanaendelea kufanya kama kawaida. Taarifa ya kufungiwa usajili haitoki tu mtandaoni. Taarifa inatoka moja kwa moja shirikisho la soka duniani FIFA au kupitia kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Wao ndio watakuja na ripoti kamili kwamba klabu hii hapa inafungiwa kufanya usajili kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki.
Sizia. Sizia, tunatamani kwenda kwenye level nyingine lakini bado tuko pale pale kwa sababu kwa nini tusubiri mpaka taarifa zianze kuwa kama rumors alafu ndo tuzijibu? Umeelewa?
Sasa watu usikute wanazisambaza hizi kwa nia ovu tu.
No.
Sio nia ovu, na yeye mwenyewe amekiri kwamba Yanga wamechelewa kumlipa kipindi hiki.
Sasa taarifa za kufungiwa.
Msigwa.
Subiri kwanza.
Msigwa.
Watu wanachokifanya wanaangalia the reality kwamba wewe ikitokea hujalipa nini kitatokea. Kwa sababu kama deadline imewekewa ni tarehe 2, wewe tarehe 2 imepita hujalipa. Unataka watu wafikirie nini? Si outcome.
Msigwa, alafu sija kauli yake sijui kama labda nimesikia vibaya. Haikuonyesha kwamba deni limemalizika.
Bado linaendelea.
Yaani sijui kama nimemsikia vizuri, lakini namna nilivyomsikia kwamba tunaendelea kulipa. Kama unaendelea kulipa wakati deadline imefungwa, maana yake nini?
Ndio.
Yaani wakati mwingine tuwe professional basi kidogo.
Wanakwenda kulipa kwa mafungu mafungu kama ambavyo wamekubaliana.
Tarehe ishapita. Au sijaelewa vizuri? Tarehe ya ulipaji si imeshapita?
Yaani iko
Sasa unaposema unalipa kwa mafungu mafungu maana yake nini? Itakiwa taarifa ya huyu msemaji ije rasmi. Young Africa Sports Club wamemaliza deni waliokuwa wanadaiwa na kocha Luke Eymael. Ndio taarifa ambayo pengine msikilizaji anataka aisikie. Lakini unapotuambia kwamba bado tunaendelea kulipa hilo deni alafu bado hatujafungiwa, manake bado uko kwenye zile siasa siasa za kutaka kuficha ficha vitu. Kwa nini tusubiri mpaka taarifa tuzipate sisi wanywa kahawa ndio ziibiwe?
Lakini kidogo kwenye hivi vilabu vyetu wakati mwingine vinafanya sajili nyingi sana ambazo kimsingi ukijaribu kupiga hesabu baada ya msimu kuweza kumalizika unakuta ni asilimia chache sana ya wale ambao wamesajiliwa pengine wanafanya kazi na hiyo klabu. Kama ni benchi la ufundi, kama ni wachezaji, unakuta ni asilimia chache kulingana na matarajio ya msimu ulipokuwa unaanza ama usajili wa yule mlengwa haswa.
kabisa.
Hivi unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna fedha ambazo zinavuja. Yaani fedha za Simba na Yanga ni fedha ambazo zinatoka mifukoni mwa matajiri. Umeelewa? Sio klabu inatoa fedha. Kwa hiyo hiki unachokiona hawapati hasara. Yaani tajiri anatoa fedha mfukoni, anasajili, huyu akizingua anavunja mkataba anafanyaje? Lakini kama timu zingekuwa zina budget zenyewe, kwa mfano kwamba Yanga wana budget yao ya bilioni labda 5 ya usajili au Simba na bilioni 5 za usajili, haya unayoyaona singekuwepo. Yaani ni ile kwamba abana tumemsajili mchezaji fulani, we nani bosi, tumemsajili mchezaji fulani kwa milioni 200, anatuzingua zingua acheze vizuri. Kwa hiyo mnasemaje? Tuvunjie mkataba, anavunjia mkataba, yule tajiri anatoa pesa mfukoni mwingine analipa. Lakini kama hizi timu zingekuwa zinaendeshwa na bajeti ya klabu, kwa maana ya pesa ile ya klabu, sidhani kama haya yangetokea. Yaani kuna fedha zinazovuja.
Na kwa kuongezea hapo, juzi Yanga walikuwa wametoa bajeti yao. Wamekopa bilioni 4. Lakini bilioni 2 zimetumika kuvunja mkataba. Sijui kama mnanielewa. Kwa 50% ya kile walichokikopa wamevunja mikataba. Sasa kuna haja gani ya wewe kama kiongozi kutumia hela nyingi kuvunja mikataba? Kwa nini usifanye analysis vizuri, sajili vizuri, alafu fanya biashara?
Lakini kwenye issue za kufungiwa ama hizo kufukuza fukuza hapa na pale ni dunia nzima tunaona
Dunia nzima sio kwa
No, no, no.
zinafanyika.
wachezaji. Nitakutolea mfano, sawa? Manchester United msimu huu, katika misimu karibu 10 iliyopita hawajafanya biashara kubwa ya mpira ya kuuza. Lakini mchezaji akiondoka, anaondoka either free au ameuzwa kwa pesa ndogo. Lakini sio avunjiwe mkataba.
Nani Sizia, sikiliza. Hiki hakifanyiki kwa bahati mbaya. Kinachofanyika ni kwamba kuna watu wapiga dili ambao wako kwenye hizi club zetu mbili. Anachokifanya yeye anajua kabisa huyu mchezaji tumsajili ni wa hovyo. Lakini anasajiliwa mchezaji kwa sababu watu wafanye mambo yao. Umeelewa? Kuna 10% ambazo yani sio kwamba hawajui. Yani wanajua kabisa mchezaji ni kiwango chake cha kawaida au mchezaji huyu alikuwa majeruhi kwa timu alikuwa anacheza. Lakini anasajiliwa kwa sababu watu wanataka, kwa sababu mchezaji akiendelea kukaa kwenye mkataba zaidi ya miaka mitatu minne, watu watapigaje pesa? Ndio maana anakaa miezi 6 anatolewa. Akitolewa anaingizwa mwingine. Hawafanyi kwa bahati mbaya, haya ni makusudi kwa ajili ya maslahi.
Lakini mimi nadhani klabu zingekuwa zinafanya kama ambavyo klabu za wenzetu zilizoendelea huko, kwa maana ya kwamba kama mchezaji labda ameshindwa kuendelea na hiyo klabu, basi kuna option mbili: ni yeye mwenyewe mchezaji kuamua kuvunja mkataba au ni klabu inaamua kumpeleka sehemu fulani kwa mkopo. Sisi tumeona kwetu hapa mchezaji anaweza katolewa kwa mkopo labda nusu msimu tu, baada ya hapo unakuja kusikia taarifa ya kwamba mchezaji amevunjiwa mkataba. Kwa wenzetu hata kama mchezaji amesaini mkataba miaka 5 alafu ameshindwa kuperform kwa msimu mmoja, anaanza kutolewa kwa mkopo, msimu huu anakwenda klabu hii, msimu unaokuja tena anakwenda kwenye klabu hii. Nadhani kwetu pia tuna uhaba finyu sana wa mashirikiano pamoja na vilabu vinginevyo, iwe vya hapa nyumbani au iwe vilabu ambavyo vinatoka nje ya hapa nyumbani kwetu Tanzania.
Sizia, uko sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa. Unaposema unatoa mchezaji kwa mkopo, maana yake bajeti ya mwaka unakuwa umeiandaa kwamba ni bilioni 23 kama alivyosema Yanga za kwao. Bilioni 22, si ndio hivyo? Maana yake mishahara yote sipo ndani mle. Ukimtoa mchezaji kwa mkopo, hautaingia gharama ya kuvunja mkataba kwamba umlipe, utoe pesa nyingine mpya ambayo ilikuwa haipo. Maana yake ni ile pesa ile ile ambayo ulikuwa umeproject kama ni matumizi ya msimu ujao inakuwepo kwenye kulipa mishahara mchezaji alienda kwa mkopo. Ndio maana wenzetu hawapati hasara ambayo sisi tunazipata.
Sasa mfano kama kwenye issue ya kwenye
Na kwani nani anaipata? Nani Msigwa anaipata hasara nani? Anaipata hasara nani?
Klabu
ni club ndio inapata hasara.
Klabu haipati hasara kwa sababu klabu si haisajili, sasa inapata hasara.
kwa mfano, kwa
Wewe ushawahi kusikia bajeti ya Yanga imepata hasara au Simba?
bajeti ya Yanga si ndio juzi imetoka?
Imepata hasara klabu au mtu analalamika bana, matajiri ndio wanakaa na front bana.
Mtu ndo analalamika.
Yaani Mo alishawahi kulalamika kwamba anapata hasara, GSM kwa kupitia Engineer Hersi alizungumza kwamba
Kwa hiyo inawezekana basi watendaji ndio ambao wanalazimika pengine kuvunja mkataba.
of course yes.
Manake ukishavunja mkataba si kuna fungu ambalo linatoka pale, kwa sababu mfadhili ama tumuite mwekezaji sasa ndio hebu tuelewane vizuri.
Ndio manake kuna uwekezaji bana, Sizia bana, Sizia bana, hapana.
Tuelewane vizuri bwana Nabii.
Mi hapo nani?
Sizia, hebu tumpe kile ambacho yeye anatoa. Kwa nini anasema sio na nini?
Yule mfadhili labda
Naam.
Exactly.
kwa sababu anakuwa ameweka kiasi cha pesa pale, kwa maana kwamba labda fanyeni sajili hii na hii na hii na hii, alafu ile sajili labda inakuwa haijalipa, alafu baadaye inakuja kutokea kutokuelewana na hatimaye mkataba ukaenda kuvunjwa pale.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kile kiasi ambacho mchezaji anakuja kupewa, kumbe kuna mtu fulani mwingine wakati anaweza kuwa amejitokeza pale ambaye amefanikisha dili na mwenyewe ana percent yake baada ya mkataba kuvunjwa, si ndivyo?
Yes, ndio mpira wetu bwana Sizia, vipi? Huu ndio mpira wetu. Yaani huu ndio, yaani hao wanachokifanya sio kwamba wanafanya nini. Na ukitoka hapo kwenye usajili wa wachezaji, njoo hata kwenye makocha. Umeona Simba? Simba makocha wamekuwa kama wanne ama watano kwenye msimu uliopita. Ni kwa sababu gani? Kocha anaifikisha timu robo finali. Anatolewa. Yaani hayo sio mafanikio ya robo finali, ni mafanikio. Anatolewa, anakuja kocha mwingine. Anaifikisha sio robo finali sio nini, anatolewa. Sasa kocha kashafikisha robo finali. Mnamtoa maana yake nini? Yaani kwamba asiendelee kukaa sana kwa sababu kuna watu yani fedha ile waliotumia msimu uliopita ishaisha. Kwa hiyo wanachokonoa chokonoa, umeelewa? Ili atoke aingie kocha mwingine wapige dili. Ni kama sisi ambao tuna vibanda vibanda vya urithi. Wakati mwingine ushalipo ile kodi ile ya miezi 6. Sasa unamuona yule mpangaji wako anakula kula vizuri. Kwa hiyo unamletea visa aondoke akuachie kodi. Umeelewa? Ili umpangishe mwingine. Ndio wanachokifanya wapiga dili.
Ase, mimi nimepata point hapo muhimu sana. Yeah, nimepata hiyo point muhimu kwa sababu haiwezekani umefanya vizuri, umefika robo finali alafu na kila kocha hapo
Muhimu sana leo bwana.
Sasa robo final anatoka.
ukifika kwenye hatua hiyo tu unakuta unakata.
Hatoki kwa bahati mbaya yani. Hatoki kwa bahati. Hatoki yule Robertinho. Atakakaa akifika kwenye mafanikio anaondoka. Kwani huyu nanili Yanga walikuwa hawamtaki? Huyu kocha aliondoka Nabi?
Nasreddine Nabi, yeah.
Yes. We kocha kashafika kwenye mafanikio ambayo kwa vyanzo vyangu vya habari hajawahi kufika kwenye mafanikio haya ya kufikisha timu yote kwenye hatua hii aliyofikisha. Anaondokaje sasa? Anaondoka kwa sababu timu haina fedha, anaondoka amechoka mazingira, anaondoka vipi? Na kwa taarifa ambazo sio rasmi za kwenye kahawa ni kwamba bado yuko mjini hapa anatalii talii.